Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na hii ni Kaka Benja TV Online, na leo hii tunakuja tu kuzungumzia mambo ya soka. Hapo kambini Nyarugusu kulikuwa final ambayo ilikuwa inachezewa kati ya Bilombe na Miracle, na walifika kwenye hatua za mapenalty, na ndio tuko nakuja zungumzia na Amani Maswaga mtangazaji wetu. Habari gani Amani Maswaga?
Salama salama kaka Benja, habari yako huko?
Fresh fresh. Wewe unaionaje mechi ya Bilombe na Miracle ambao walicheza leo?
Kabisa mechi ilikuwa ni nzuri kwa jinsi walivyoanza mwanzo kucheza, ila tu ndo tatizo ilitokea huko mwisho mwisho kwenye michuano ya mikwaju ya penalty ambayo ndo ilileta fujo kidogo. Kwa hiyo ndo tunataka tuzungumzie hapa kwenye Kaka Benja TV ili tuweze kuchambua kiundani zaidi kwa tatizo lile.
Na pia kama lile tatizo ndugu yangu, mimi kabisa mchezo umechezwa vizuri sana kuanzia mwanzo wa mechi hadi mwisho wa mechi, lakini kufika kwenye mikwaju ya penalty kulikuwa tu tatizo kidogo.
Yeah.
Pena kwanza, pena ya pili zilipigwa vizuri, lakini tunaweza zungumzia kwanza, wewe kama wewe ulionaje mchezo wa leo kabisa, ulikuwaje final ya leo kati ya Miracle na Bilombe?
Final ya leo naweza nikasema kwa upande wangu ilikuwa iko nzuri na timu zote mbili ziliweza kupambana za kutosha mpaka wameweza kufikia hatua ya mikwaju ya penalty, na tukiangalia kwenye mapena
Ndio.
naweza nikasema kuwa yani kulikuwa na ukakasi kidogo, lakini ilikuwa ikionyesha namna ya kushindwa kwa upande wa Bilombe kwa sababu tayari walikuwa wameshindwa pena mbili, na nani upande wa Miracle nao walikuwa wameshindwa pena moja kama sijakosea,
Ndio, kabisa kabisa. Upande wa Miracle walikuwa wanashindwa pena moja, upande wa Bilombe walikuwa wanashindwa pena tatu.
ndio
Yaani walikuwa washapiga pena tatu.
pena tatu ya
Ndio. Na hivyo kabisa ilikuwa inaonyesha kabisa Bilombe itaweza kosa ule mchezo au yani kupoteza kabisa. Kwa upande wangu kabisa, kwa upande wangu Amani Maswaga, mimi nilikuwa naona Bilombe kabisa walikuwa wanaupoteza ule mchezo, kwa sababu hata na mimi kila mtu alikuwa anaenda labda Bilombe na kugana zoea kuchukua kombe. Yani wanasemaga mazoea, yale mazoea Bilombe alikuwa anaenda na yale mazoea. Lakini kufika kule mambo yalibadilika, kwa sababu Miracle sio timu ndogo, waliungana kama kambi nzima kucheza ligi moja, waliungana kama miaka miwili, miaka mitatu ambayo inapita tu hapa, na Miracle ishafika final mbili. Unaona ukubwa wa Miracle kabisa unaonyesha uwezo, umefika final ya kwanza ikapigwa na D1. Hii ya pili imechukua ushindi, lakini ushindi wenyewe sasa hivi ni yani ni wa utata utata. Wewe kama wewe unaweza zungumziaje zaidi sana kuhusiana na huo utata ambao ulitokea huko uwanja wa MD?
Kabisa kabisa. Bilombe ilikuwa naenda kwa lengo la kushinda, lakini kwa upande wangu mimi naweza nikazungumzia kuwa chanzo kikubwa cha vurugu pale ilikuwa ni upande wa refa.
Ndio.
Kiukweli Bilombe ilikuwa naenda kwa upande wa kushinda kwa sababu alikuwa ashashindwa pena tatu, lakini tukiangalia ile pena ya nne ambayo ilileta tatizo kwa upande wa Bilombe, naweza kwa upande wangu naweza nikasema tatizo kubwa ilikuwa ni refa, yani ilikuwa ni refa ndo ameharibu ile mechi kwa sababu tukiona kabisa ule golikipa kipindi ile pena ilienda kupigwa pale, golikipa kweli alikuwa ameibia, na sheria za soka kama jinsi tunavyofahamu ni kwamba golikipa anapotambuka mstari wakati wanapiga penalty hapo anakuwa ameiba, anakuwa ameibia, amemwibia ule mchezaji ambaye anaenda kupiga penalty.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pena inapashwa irudiwe, ingawa ule golikipa atafanikiwa kuondoa ile penalty, ingawa ile penalty itaingia na akitambuka ule mstari wa lango la goli, ikiingia hapo haiwezi karudiwa, lakini akifanikiwa kuondoa ile penalty hapo inabidi irudiwe kwa sababu atakuwa amechiti, atakuwa ameiba ile penalty, na pale ndio ilitokea tatizo kubwa zaidi sana na yani mwenye linesman ambaye tunaita mwenye kitambaa ule wa kushika kitambaa alikuwa mshika kibendera aliona vizuri sana ile pena na akaweza kupandisha kitambaa juu na kusema kuwa golikipa atakuwa ameiba na ametambuka ule mstari.
Mshika kibendera.
Kwa hiyo ile peni ilipashwa irudiwe, lakini kwa upande wa refari hana maamuzi kwenye penalty. Kwenye penalty kwa upande wangu naweza nikasema ambaye waga na mamlaka makubwa sana kwenye penalty ni linesman, mshika kibendera, kwa sababu yeye ndo anakuwa kwenye mstari na anakuwa anamuona golikipa vizuri, Ingawa ataweza kuibia ile pena, aidha ingawa ataweza kuiondoa kiwalali.
Ndio.
Kwa upande wangu naweza nikazungumzia hivyo, sijui kwa upande wako unaweza ukasemaje kaka Benja?
Na mimi kabisa kwa upande wangu kabisa nimeona kabisa wa refari wenyewe walishindwa kuelewana. Mimi siwezi sema eti refari mmoja ndio alikuwa anakosa, wote walishindwa kuelewana, na mshika firimbi ndio anakuwa na maamuzi yote pale ambako atapiga labda, lakini kusikilizana ni kitu muhimu sana, kwa sababu hawakusikilizana vizuri, na wengine kabisa nimesikia kutoka kwa mashabiki labda Bilombe walikuwa wameshaonga ule linesman mshika kibendera, lakini ni jibu ambalo silijui, lakini Bilombe kabisa walikuwa washapoteza mchezo. Mimi kama mimi nilikuwa nishaona Bilombe walikuwa washapoteza mchezo, kwa sababu hakukuwa uwezekano wowote ule Bilombe kuingiza, hata wangeingiza wachezaji wawili na wale wa Miracle hawangeshindwa wote, kwa sababu sasa hivi kabisa naweza ona Mbeke kabisa ameshakuwa mkubwa na pia anajitahidi. Unaona, mimi kama mimi naweza sema tu Bilombe inabidi watafute kipa mahiri mwingine, kwa sababu Mbeke ule umri unaenda ndugu yangu. Ndio hivyo naweza zungumzia, lakini mechi ilikuwa nzuri.
Sikia sikia kaka Benja, sikia kaka Benja, pale pale kwenye mapenalty referee yani ambaye ana mamlaka makubwa sana pale kwenye penalty anakuwa ni mshika kibendera.
Ndio.
Linesman ndo ana mamlaka makubwa ya kuweza yani kukubali kuwa pena imeingia kiwalali au vipi. Tunaviona hata kwenye nchi ambazo zinakuwa kwenye maligi kuu hizi za ulimwenguni tunaona. Kwa hiyo mshika kibendera akikataa pale refa kwa yeye kuamua labda aende kuangalia kwenye VAR, naende angalia VAR hasa kwa kambi Nyarugusu hakuna VAR, lakini ilibidi akubali maamuzi ya mshika kibendera kwa sababu mshika kibendera ndo iko kwenye mstari na anamuona golikipa ikiwa atatambuka mstari atatoka mstari au vipi, na kihalali kabisa yani imeahirisha kabisa hiyo kitu kwa sababu yani imeonekana kabisa golikipa aliweza kutambuka mstari na akaweza kuiondoa ile penalty, na pale ilikuwa ni refa kuweza kukubali maamuzi ya linesman ya mshika kibendera kwa sababu yeye ndo alikuwa kwenye mstari.
Kwenye VAR. Ndio. Ndio.
So yani kweli tunaweza tukasema kuwa Bilombe ilikuwa anaelekea kushindwa, lakini ingawa ingeweza kuingiza ile penalty ya nne pale ingekuwa inampatia nguvu, labda tungejua pengine labda Miracle ingeenda kushindwa ingine penalty, lakini ile mpira naweza nikasema ambaye ameweza kuiharibu zaidi sana ni referee. Referee na kwa ule uamuzi wa referee umeweza kuweka aibu sana kwenye mpira wa soka wa kambini, lakini ilipashwa yeye aweze kukubali uamuzi wa mshika kibendera kwa sababu na iliahirisha kabisa, yani imeonyesha kabisa golikipa alikuwa ametambuka mstari na pale wangeweza kukubali wakina wa Miracle wangeweza kukubali ile pena irudiwe kwa sababu mshika kibendera ndo mweko kwenye mstari na yeye ndo mwenye mwamuzi, ingawa asingekubali kurudia ile pena na ingebidi waweze kuleta uamuzi mwingine, lakini ilikuwa imeonyesha yani kiwalali, kila mtu alishuhudia.
Ndio.
Naweza nikasema kwa upande wangu ni referee hapo, hatuwezi tukalaumu upande wa Bilombe, hatuwezi tukalaumu Miracle, lakini ambaye anaweza kalaumika zaidi sana ni referee kwa sababu ndo aliweza kutoa uamuzi ambao haustahili, yani hatuwezi tukajua kama ilikuwaje. Sijui kwa upande wako unaweza ukazungumziaje hapo?
Na mimi sina mengi ya kusema Amani Maswaga, kwa sababu mpira umeshaisha, na pia mimi nimechukizwa na kitu fulani tu kwenye mpira ule. Unaona, kutoa ile matokeo na pia serikali kuipatia Bilombe kuipatia Miracle ushindi. Yaani ni kitu ambacho nimeshangaa sana. Africa ndio ingechukua maamuzi yake, lakini serikali imejichukulia sheria mikono na kuipatia Miracle na kuipatia Miracle kombe. Haikuwagi katika mpira, haikuwagi katika soka. Ni kitu ambacho nimeshangazwa sana, kwa sababu labda wangerudilia mechi au wangerudilia zile pena tu, zile pena tatu tatu pale na mechi inaisha. Si unajua tena kambini vinyewe wanafanyaga. Lakini nimeshangazwa sana kombe wameipatia Miracle.
Ndio.
Ni kitu ambacho nimeshangazwa sana, lakini na pia tunaweza sema Miracle haina tatizo. Imepokea kombe na iko nayo sasa hivi. Yaani hakuna kitu chochote kile ambacho tunaweza zungumzia kuhusiana na hicho. Na pia ile kabisa ilikuwa ameotea, aliotea ile penalty.
Ameotea kabisa, ameotea vizuri sana kwa sababu hata tumeona VAR za kambini, zile kamera ambazo zenyewe zinashuti zile TV za kambini, hata Kaka Benja TV ilikuwepo kule, na tumeona kabisa ameotea. Yaani na hata na mimi kabisa nimekubali ameotea. Lakini Bilombe pale wamekasirishwa na kitu kimoja pia. Unaona, kuona yani referee nani linesman, mshika kibendera ameshatoa maamuzi, tena referee amegeuza maamuzi, ni kitu ambacho kiliwashangaza wengi. Unaona, na mechi kaleta vurugo kidogo, wakasema eti hawezi rudilia tena kuipiga ile penalty, yani hawezi rudilia, na wale wengine wakasema eti tutarudilia, na mechi kaishia hapo. Unaona, na Miracle ikabeba ushindi wa leo. Unaona, ni ligi ya Iyondwi Tata, na mimi sikufurahishwa na matokeo kama mtu wa soka, mpenda soka, unaona, ndio hivyo. Na unaweza tuambia nini kitu chako cha mwisho zaidi sana, Amani Maswaga?
Kitu changu cha mwisho kuweza kuzungumza ni kwamba pale haina haja ya kulaumu serikali kwa sababu serikali ilikuwa lengo lake kubwa ilitaka kuleta amani. Kwa panapokuwa na serikali ni kuweza kuleta amani ile sehemu, na sababu kubwa ya serikali kuweza kupatia Miracle ile kombe ilikuwa ni kuona jinsi gani Bilombe iliingia na fujo na kuanza kumvamia refari. Hasa pale serikali inaenda kulinda ulinzi wa kuweza kumzuia refari ili amani itawale ile sehemu, na ndio ilitoa sababu ya kuweza kuwapatia wale kombe. Lakini hiyo ni kweli, wangeweza kurudilia mechi, wangeweza kurudilia hizo penalty mbili mbili ambazo zilikuwa zimebaki hizo tatu tatu, ili waweze kurudilia ili kuweza kutoka mshindi mkubwa. Ya cha kwangu tu ni kuambia tu kwa wewe unaendelea kutusikiliza hapo, unaweza ukaacha ujumbe wako wa comment kwa yale ambayo uliyaona kupitia mechi ya leo. Unaweza ukaandika chochote kile tu na Kaka Benja tutaweza kuipitia hapo na kuweza kuangalia maoni yako pia uweze kuyachangia pamoja nasi. Asante sana.
Asante sana kabisa, na utatuambia kama kombe ni halali ambayo ilipewa Miracle au nani, serikali imefanya kitu kizuri au Afecon imefanya kitu kizuri. Yaani wewe tuachie comment yako hapo, tutaipitia na tutaizungumzia kesho au kesho yake. Uwe na usiku mwema. Hii ni Kaka Benja TV, usikose kusubscribe na kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali. Tunapatikana Instagram Kaka Benja TV, tunapatikana Twitter Kaka Benja TV, na hapa hapa kabisa tunapatikana kwa jina la Kaka Benja TV. Usikose kusubscribe au kulike na kucomment au kushare. Hii ni Kaka Benja TV. Ciao ciao.
Hii ni KB TV Online. Backlash.
Ni yetu sote,